Nishukuru sana kwa fursa hii na ninashukuru pia kupata fursa ya kuwasalimu wakazi wangu wa wilaya hii, hususani parokia hii na eneo hili la Uyole. Cha kwanza, Mheshimiwa Baba Askofu, Mkuu wa Mkoa ameniagiza niwasalimu sana, anawapenda sana na amenipa maneno mawili matatu ya kushare katika sikukuu hii muhimu ambapo parokia hii inatimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Lakini wakati huo huo anawapongeza vijana wetu ambao wamekuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao wamepata kiapo chao siku ya leo. Kwa hiyo naomba tuwapongeze vijana wetu. Cha kwanza ni kuendelea kulishukuru kanisa na wewe mwenyewe kwa jitihada unazozifanya na huduma mnayoendelea nayo ndani ya mkoa huu wa Mbeya na hususan wilaya hii inayoiongoza mimi, wilaya ya Mbeya. Lakini cha pili ni ameomba tuendelee kuiombea nchi yetu amani pamoja na utulivu, hususan tunapoelekea kipindi cha uchaguzi wa serikali ya mtaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hatuna nchi nyingine, ndio hii Tanzania. Tanzania ndio mama yetu, ndio nchi yetu ya ahadi. Hivyo tuna kila sababu ya kutumia muda wetu mwingi kuiombea utulivu pamoja na amani, ili shughuli zetu za kila siku za kibinadamu na zile za kujenga mwili wa Kristo ziende bila matatizo yoyote. Jambo la pili, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza au ameomba pia tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ameomba tuendelee kumwombea utulivu, tumwombee busara, tumwombee maisha mazuri na marefu, tumwombee utulivu mzuri ili yale mema yote ambayo Mwenyezi Mungu anatutakia kupitia yeye tuweze kuyapata kwa wakati. Na la tatu, tuendeleze shughuli zetu za kujenga uchumi wetu binafsi na familia zetu, huku tukidumisha taratibu mbalimbali ambazo zinazunguka jimbo letu, hasa wilaya hii ya Mbeya mjini, hususan usafi wa jiji. Tushiriki programu mbalimbali za kitaifa ambazo zote zina lengo la kuendeleza ustawi wetu pamoja na familia zetu.
Mkuu wa wilaya, tunakushukuru kwa hotuba yako na hasa tunapokea kwa dhati kabisa salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa, nasi tufikishie salamu. Tunamshukuru na tunampongeza kwa kazi zake anazofanya. Tunamtakia yeye na viongozi wenzake pamoja na mkuu wa nchi baraka za Mwenyezi Mungu, ili kazi hiyo mliopewa, kazi nyeti ya kuliongoza taifa hili, muifanye vizuri kwa uaminifu na weledi. Inauna la akiba. Kwa hiyo na sisi hatuna la akiba, nchi ya akiba, hatuna nchi ya akiba, ni Tanzania tu. Hata nikienda Malawi hapa ni nchi rafiki, lakini nikikaa zaidi ya miezi mitatu wataniuliza, ndugu, una mpango gani? Wananipa siku 90 tu. Zikisha siku 90 wananiuliza, tuambie vizuri una nia gani? Kwani nimekosa nini? Naambia hapa sio kwenu. Kwa hiyo kwa kuwa hatuna nchi nyingine ni hii tu. Tuiombee kweli kwa dhati, tuipende kweli kwa uzalendo wote, na tuitetee kweli kwa uzalendo.